Hivi sasa tunazifungua kurasa za Mikoi KISUGU kutokea hapa Clock Tower. Jana wamemalizana na kiporo chao cha 4 KMC. Mchezo ulikuwa umepelekwa dimba la Ali Hassan Mwinyi, lakini ukarejeshwa katika uwanja wa manispaa ya Kinondoni, wao wakiwa wenyeji baina ya mpangaji wao ambaye ni Simba Sports. Mchezo umemalizika kwa bao 2-1. Simba Sports alama 3, wamevuna alama 12 katika michezo minne. Hali yako iko vipi Mikoi KISUGU?
Hali iko njema kidogo, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Salama bin salmin.
Japokuwa afya haiko sawa sawa, lakini kikubwa ni kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinarejea. Kama umesikia sauti kidogo iko chini, lakini ndio matakwa ya Mungu, lakini alhamdulillah na imani kwamba kila jambo litakaa sawa sawa.
Bana, viporo vimepashika vyema kabisa.
Ya, namshukuru Mungu, kiporo tumekula kimoja baada ya kingine, tulikuwa na viporo vinne. Napongeza vijana wetu wamepambana, tumepata pointi 12 dhidi yao. Mimi nafikiri imekuwa jambo jema na limekuwa jambo zuri kuona namna ambavyo yale matarajio ya Simba, yale matumaini ya Simba ambayo tumeyaweka dhidi ya ligi ya NBC, tumepambana kuweza kupata pointi 12 katika mechi 4. Kwa hiyo tumekuwa jambo bora, imekuwa jambo la msingi. Unajua unapokwenda kucheza mechi za viporo kuna ugumu wake. Ugumu unakuja kwamba maana yake ligi inakuwa imesimama. Wale wote ambao unaopambana nao kwenye ligi, akili zao, dua zao zinakuangalia wewe kwa namna moja au nyingine, kwa sababu siku zote Waswahili wanasema adui muombe nini? Muombe njaa.
Njaa.
Kwa hiyo timu zote zile 15 ukituondoa sisi Simba, focus yao wakiangalia kwenye mechi zetu, walikuwa na dawa kwenye dua na sala ili kuhakikisha kwamba sisi tunafanya vibaya.
Okay.
Lakini inshallah nashukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake, jinsi vijana walivyojituma, jinsi mashabiki wa Simba walivyotoa support katika timu na namna ambavyo management ya Simba ilivyojipanga chini ya mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo, tumefanikiwa mechi zetu zote 4 na leo tuna pointi 69, yule anaongoza na pointi 70, tofauti ya pointi 1. Ligi bado inaendelea.
Kuna jambo mimi nimeliona na hili jambo pengine na wewe umeliona. Kuna posti ambayo imeandikwa na Ali Shabani Kamwe, lakini inatofautiana kidogo na picha aliyoiposti. Mimi naomba hapa nikuonyeshe Mikoi KISUGU ili uweze kunisaidia. Hii ilikuwa ni salamu kwa upande wenu, maana nimesikia kuna mashabiki wengine wakizungumzia kuhusiana na safari ya kwenda Morocco kwamba watu wa Simba kidogo huwa wanakuwa na ubaguzi fulani. Ili kwanza unalizungumziaje kabla sija kuonyesha hii posti ya Ali Kamwe?
Jafeti, mbaya zaidi umeangalia posti ya Ali Kamwe, lakini pia ulitakiwa upite kwenye posti ya Mohamed Ali, msemaji ambaye timu yake inakwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika.
Tunakwenda, nimeanzia huko. Afrika.
Nilikuwa natamani kuzungumza maneno mengi katika haya, lakini Ahmed akisema Simba inakuwa imesema, Ahmed akisema kiongozi wa Simba atakuwa amesema. Jana Ahmed, waandishi mmezungumza naye, amezungumza, amesema wana Simba focus yetu sasa hivi iliyobaki ni moja tu, kuona namna ambavyo tunabaki kwenye dua na sala kuombea timu yetu dhidi ya FC Berkane katika nchi ya Morocco. Kwa hiyo haya mambo mengine tunaacha hawa watu ambao wanahitajika kusema katika hayo mambo. Lakini sisi kama Simba focus yetu sasa hivi imebakia moja tu. Kwanza tulianza kwenye ligi ya NBC, tulianza kwenye viporo vyetu tumemaliza. Tulivyomaliza viporo vyetu msemaji anasema sasa focus ya wana Simba inaelekea kwenye mechi yetu dhidi ya Berkane. Kwa hiyo haya mambo mengine tunaachana nayo Jafeti. Sio wakati wake wa kuyazungumza. Wakati ukifika tutasema. Lakini wakati uliokuwepo hivi sasa ni wa kusimama dua na sala kuombea timu yetu kufanya vizuri dhidi ya Berkane.
Kwa hiyo hakuna hali yoyote itakaowatoa nje ya focus yenu kwa hivi sasa.
Yes, tuna focus yetu, tuna mipango yetu, tuna mikakati yetu. Hivi leo tushindwe kwenda kujadili mechi, tuende kumjadili Ali. Tushindwe kuijadili mechi, eti tumjadili KISUGU kwa nini hakwenda Morocco. Morocco watu wanaweza kujadili kwa nini hakwenda Hamza. Morocco watu wanaweza kujadili kwa nini hakwenda Kamara. Morocco watu wanaweza kujadili kwa nini hakwenda Fadlu.
Sio KISUGU.
Lakini hatuwezi kujadili kwa nini KISUGU hakwenda.
KISUGU hajaenda.
Hiyo sio topic. KISUGU atabaki nyumbani, atabaki kusimama kwenye dua na sala ili kuombea timu yetu kuhakikisha anafanya vizuri.
Maana ajenda itageukia hapo, ndege imetoka, kwa nini mmeshindwa kwenda? Yaani ajenda itageukia kama hamtokwenda, ajenda itageukia hapo KISUGU. Itawaathiri kwa namna moja au nyingine.
Ya, nimesema sio jambo la kuzungumza sana. Lakini kuna jambo hapo niliweke sawa sawa na liweke wazi. Hakuna mshabiki wa Simba aliyozuiwa kwenda. Hayupo. Isipokuwa kuna watu wamepata nafasi watakwenda na kuna watu hawajapata nafasi ya kutokwenda.
Hawatokwenda. Okay.
Kwa nini? Kwa sababu yule aliyekwenda ameweza kumudu gharama za kule ambako anakokwenda.
Kuna gharama ambayo unatakiwa Uchangie kwanza.
Kwa sababu unapokwenda kuishi katika nchi ya Morocco, usitegemee focus yako klabu ikulishe na ujue wapi ulale. Wao wamepanga utaratibu kuona namna ambavyo utakavyofika kule Morocco
Malazi yako yatakuwaje?
yatakuwaje.
Okay.
Hakuna shabiki aliyezuiwa. Ukimwona shabiki ameshindwa kwenda, labda kutokana na hali halisi ya mambo namna ambavyo ilivyo.
Yalivyo, okay.
Management ya Simba imekuja na utaratibu. Utaratibu wanaokuja nao wameweka dola 1200. Hii inatakiwa kukusaidia kwa namna ambavyo wewe unavyoishi kule Morocco utafanyaje? Utakavyofika kwa siku utakazokaa.
Kwa siku utakazokaa.
Sasa kama kuna mtu ana uwezo wa kutoa dola 1200, anaweza akatoa na akaenda. Kwa hiyo kutokwenda mshabiki sio ajenda.
Okay.
Ajenda tuliyokuwa nayo wana Simba, namna kutoka hatua hii sasa ya kuelekea kwenye fainali ambayo inakuja kucheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Mkapa. Oh, nimekupata vizuri. Kwa hiyo isike vibaya.
Wao kama wanaamini kutenda haki, yuko shabiki wao alilala mwezi mzima Temeke
Yupi wewe tena?
na akatoa comment zake akalalamika.
Kwa kosa lipi?
Wao kama wana huruma ya kweli, wana huruma thabiti, wangeanza katika mashabiki wao ambao wamepata ajali ya bodaboda wakiwa wanatokea kuisupport Dar es Salaam Young Africans. Mwisho wa siku watu wa Simba ndio wakamsupport kwa sababu tumemjua, hatuwezi kumwacha huyu mtani wetu. Jafet, agenda ya Simba iliyokuwa mbele ya macho yetu, focus ya Simba iliyobaki katika mentality yetu, kuiombea timu yetu dua na sala, kuna namna ambavyo inafanya vizuri Morocco.
Kwa hiyo hili Kisugu wewe unalijibia kwamba isije kaonekana kwa mtazamo tofauti, ila atakayeshindwa kufika ni ameshindwa kulipa zile gharama za malazi ya kule Morocco.
Yes. Gharama dola 1200, pesa za Kitanzania zaidi ya milioni 3 na something. Ni pesa nyingi.
Pesa ndefu hiyo.
Pesa ndefu. Inahitaji mtu ambaye ana nafasi yake. Nani amekwenda kwa dola 1200 amekataliwa usende?
Sidhani kama kuna mtu aliye.
Sasa achana na hayo mambo Jafet.
Turudi kiwanjani SGR, Joshua Mutale, naona kama treni sasa imeanza kupita kwenye reli yake ya umeme. Kuna kitu ambacho kimeongezeka kwenye mechi ambazo mwalimu amekuwa akimwamini CRDB na hata hizi za vipolo, Joshua anaonyesha kitu. Unahisi nini ambacho kimechochea hali ya Mutale kumuona katika muonekano huu na tofauti ya kile ambacho kilikuwepo awali?
Jafet, football kuna namna mbili hususan kwa wachezaji. Wataalamu wanasema kuadapt mazingira. Mchezaji anapotoka nchi moja kwenda kuna nchi nyingine, maana yake lazima tukubali anakwenda kukutana na mazingira tofauti. Moja kwanza ya maisha. Lakini mchezaji anapotoka timu moja nchi moja kwenda nchi nyingine, anakutana na mazingira tofauti na ligi ambayo ilikuwa ya kwao na ligi ambayo nayo ikuta. Tatu, mchezaji anatoka kuiacha familia yake ambayo aidha inawezekana akawa na baba, mama, watoto, mke, anawaacha, anakuja kuishi katika mazingira ambayo hana dada, hana babu wala hana mke. Maana yake wataalamu wanasema kuna muda mwingine mchezaji anahitaji kuadapti mazingira. Kwa hiyo inawezekana Mutale wakati anakuja kwa mara ya kwanza uwezo aliokuwa nao, lakini uwezo wake alishindwa kuonyesha kutokana na namna ambavyo mazingira halisi, kuadapt mazingira alishindwa kuadapt kwa haraka. Kwa hiyo mchezaji ana gain siku hadi siku, anazoea mazingira. Kuna muda baada ya kuzongea mazingira sasa anarudi katika uwezo wake wa kawaida ambao watu wanafanyaje, wanaomjua. Leo unapokwenda kumzungumzia Joshua Mutale, ametoka karibu mpaka na sisi Zambia hapa na Konde tu hapa.
Kitwe hapo.
Sio umeona vizuri? Ni mchezaji ambaye kila mmoja anajua rekodi yake. Ni mchezaji ambaye kila mmoja anajua ubora wake. Na ndio maana kuna watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini Mutale yule ambaye tunamjua ameshindwa kutuonyesha kile ambacho sisi tunaamini anacho. Alichofanya Mwalimu Fadlu ni kidogo tu kwa Mutale. Alimwambia uwezekana hizi kelele unazozisikia mashabiki wa Simba wanaamini uwezo wako. Ili ukitaka hizi kelele usizisikie, nenda kaonyeshe ulichokuwa nacho mashabiki wa Simba.
Okay.
Na ndio maana baada ya kuonyesha uwezo wake na kile ambacho alichokuwa nacho, jana umesikia watu wanaimba budo, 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 budo.
Wameona mabadiliko
Kwa sababu wameona mabadiliko. Na kwa nini mwanzo walikuwa wanazomea? Kwa sababu wanaamini kwamba Joshua ana kitu ambacho anahitaji, anastahili kufanyaje?
kuonyesha.
Kutupa.
Na bado
Kwa hiyo zile kelele baada ya kwenda kwa Joshua, Joshua akaamini kelele hizi, hawa wanaamini kwamba mimi na kitu naweza kufanyaje kuwapa. Hebu ngoja niwape niwasikie.
Na bahati nzuri Kiswahili anakisikia vizuri.
Kwa hiyo Joshua amerudi, amefanya vizuri. Mimi naamini binafsi, nilikuwa naamini uwezo wa Joshua Mutale. Mimi naamini.
Ndio maana ukamkingia kifua pindi wengine walipokuwa wakizungumza.
Naamini. Narejea katika interview zangu nyingi. Nimefanya hii Wisport mara nyingi sana. Nimemzungumzia sana Joshua Mutale kwa namna ambavyo nilikuwa namzungumzia kwa sababu nilikuwa namtambua. Lakini kulikuwa na maneno mengi yanazungumzwa. Hii kuniumiza sana kwa sababu Wanaswahili wanasema kwenye wengi lazima kutakuwa na mengi. Na sisi kwenye imani tunaamini siku zote kwenye subira. Na ili ukitaka kufanikiwa katika maisha ya mwanadamu lazima usimame kwenye nini? Kwenye subira. Si kwenye imani ya Kiislamu kuna maneno ya Kiarabu Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha masabilina, hakika mwenye kusubiri yuko pamoja na aliyeumba mbingu na nini na ardhi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasimama kwenye subira, naamini kwamba Joshua nimemjua mimi sio huyu, lakini natakiwa nimkingie kifua, iko siku atakuja kuonyesha kile ambacho Joshua afanyaje alichokuwa nacho. Jana dadangu Mama Doris wa Demwaya akawa ananiuliza kaka, huyu ndio Joshua ambaye tunamjua sisi?
Una uhakika ni yeye?
Isiyo amebadili jezi na namba. Nikamwambia ndio yeye. Ndio huyu Joshua alikuwa anachezea Chipolopolo, timu ya taifa ya Zambia. Nikamwambia ndio huyu Joshua aliyotusumbua sana Zambia kule. Ndio huyu Joshua Mutale ndio alikuja kutufunga sisi goli moja. Bila goli John Bocco Adebayo angekwenda kufanyaje? Tungeumbuka. Akasema hakika kakaangu Joshua amerudi katika nyakati zake sawa sawa. Kwa hiyo lazima niseme Joshua Mutale ni mchezaji mzuri. Na sio Joshua tu, kila mchezaji aliyekuwa ndani ya Simba ni mchezaji mzuri. Kikubwa sisi mashabiki wa Simba tuendelee kuwapa support wachezaji wetu, tuendelee kuombea wachezaji wetu.
Mara kadhaa umekuwa ukiizungumzia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hususan katika Wizara ya Sanaa, Tamaduni na Michezo iliyo chini ya Profesa Palamagamba Kabudi. Akiwa bungeni pale alizungumza serikali itaiunga mkono Simba Sports kwa kuipa ndege itakayoitoa hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda nchini Morocco kukabiliana na kibarua cha fainali dhidi ya RS Berkane. Kwanza uliposikia hiyo taarifa uliipokeaje ukiwa kama mwanamichezo na jambo linatoka kwa mwanamichezo ambaye ndo waziri mwenye dhamana?
Ya kwangu ni furaha sana kuona namna ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan anaunga mkono klabu yetu ya Simba. Lakini serikali si kuiunga mkono tu klabu ya Simba. Serikali imekuwa inasimama kidete kuhakikisha kwamba michezo kwenye nchi tunakwenda kufanikiwa. Leo huwezi ukaenda kuizungumzia kufika fainali ya shirikisho barani Afrika Simba Sports bila kuitaja serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, aliweka goli la mama. Alianza kwenye milioni 5, akaja kwenye milioni 10, akaja kwenye milioni 20. Kusudio ni nini? Kusudio la serikali kwenda kutoa hamasa kwa wachezaji wetu, kuona namna ambavyo wana uwezo wa kwenda kujituma ili walete mafanikio juu ya nchi na juu ya klabu yao. Kwa kile ambacho alichozungumza Palamagamba Kabudi, profesa yule, waziri wa michezo, kilinipa faraja sana.
Wa michezo.
Na nichukue nafasi hii nimpongeze sana Mheshimiwa Kabudi. Nimpongeze sana Mheshimiwa Mwana FA naibu wake. Wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Lakini niwaombe pamoja na kakaangu katibu mkuu Gidson Msigwa, moja makatibu ambao wanafanya vizuri. Mimi ukiniuliza role model wangu lazima nikwambie Msigwa ndio role model wangu kwa kazi kubwa na kazi nzuri anafanya.
Anakuinspire sana.
Sana sana sana. Moja kwa vitu viwili kabla sijaingia katika hoja yangu ya msingi. Ukiachia utendaji wake wa kazi, lakini moja katika watu wanaohamasisha na mimi niamke saa 3 ya usiku kufanya mazoezi ni Msigwa.
Okay. Unakata weight.
Kuna muda najiuliza, huyu ni waziri, ni na nini katibu mkuu, ana nafasi, ana uwezo, ana tamaa, ana uwezo wa kulala muda wote.
Katibu mkuu.
Kwa nini saa 3 saa 4 za usiku utamkuta barabarani anafanya warm up? Maana yake Waswahili wanasema, hata ukienda katika vitabu vya Mungu kule, anasema watiini viongozi wenye mamlaka na waheshimu waliokuwa wapi.
Na mheshimu mamlaka.
Yeye kama anaamka anafanya mazoezi. Kwa hiyo na mimi ni mtu ambaye ananihamasisha kufanya. Lakini nikuje kwenye mada nzuri zaidi. Nimuombe sana Waziri Kabudi. Nimuombe sana naibu wake Mwana FA. Na nimuombe sana katibu mkuu wa wizara Gidson Msigwa.
Muda wa kutengeneza wao historia katika soka la Tanzania ndio kipindi hiki.
Yani historia inakwenda kuandikwa sasa hivi.
Muda ambao Msigwa, muda ambao Mwana FA, muda ambao Mheshimiwa Kabudi wakutenda kutengeneza historia, wakumbukwe daima na daima, milele na milele katika dunia, hususan katika nchi ya Jamhuri ya Muungano, ndio kipindi hiki.
Okay.
Kwa muda mchache ambao ameteuliwa kwa wizara hii Mheshimiwa Kabudi, Simba ikaenda kufanikiwa kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Kwenye kitabu lazima kitazungumzwa wakati Simba anachukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika, waziri alikuwa Kabudi.
Waziri. Records zitaongea.
Vitakuja kuandikwa vijukuu na vitukuu kwa namna ambavyo Kabudi alivyofanikiwa wakati akiwa waziri wa michezo na utamaduni. Niwaombe sana wafanye kwa kadri wanavyoweza kufanya, wapambane kwa kadri namna ambavyo wanavyoweza kupambana, kwa sababu mimi naamini kwamba serikali ina uwezo mkubwa katika mambo yake. Wahakikishe kwamba Simba anakwenda kufanya vizuri kule Morocco.
Morocco.
Inawezekana.
Umezungumza vingi, mi hapa tu nataka uweke nukta. Unawaambia nini mashabiki wa Simba Sports, wadau wa michezo, na kwa namna ambavyo umezungumza kuhusiana na yale ambayo yatazungumzwa mara baada ya KISUGU kushindwa kufika Morocco?
Wache waongee, wache waseme, lakini KISUGU kutokwenda Morocco, mimi naamini kuna funzo kubwa baadhi ya mashabiki wa Simba wanatakiwa wajifunze. Iko maneno yanazungumza kutoka midomoni, baadhi yao wakilala wakiamka wanasema klabu ya Simba inawasafirisha mainfluencer wa Simba kuwapeleka kwenye nchi na mikoa mbalimbali. Leo wanakuja kupata somo. Why KISUGU kwa nini akwenda aliyakuwa ndege ya bure? Maana yake KISUGU hakwenda kwa sababu ameshindwa kutimiliza gharama zinazotakiwa malipo dola 1200.
Mbili.
Maana yake kwamba kumbe KISUGU huwa asafirishwi na klabu, anasafiri kutokana na namna ambavyo yeye mwenyewe anavyojisafirisha.
Anajua. Utakuwa ni ujumbe, message sent. Umemaliza kaka?
Bado
Bado?
au unataka mimi nimalize?
Nikajua.
Kwa hiyo niwaombe sana wana Simba, hali halisi ndio hii imeshatokea. Dhamira ya Simba, dhamira ya KISUGU, dhamira na mashabiki wengine wa Simba, kubwa si kusafiri, kubwa ni kuona timu yao inafanya vizuri.
Vizuri.
Tubaki kwenye dua na sala kuiombea timu yetu. Lakini lai na taarifa imetolewa na msemaji wa klabu yetu Ahmed Ali. Ukizungumza Ahmed Ali maana yake unazungumza management ya nani? Ya Simba. Anasema focus ya wana Simba sasa hivi inatakiwa tuzungumze kitu kimoja tu kuelekea katika mechi yetu dhidi ya nini? Ya Berkane. Ziko propaganda nyingi zitatengenezwa. Yako maneno mengi ambayo yafanyaje yatazungumzwa, lakini wana Simba tusitoke kwenye mstari.
Umeshtukia mtego kaka.
Haya maneno mengi yanayozungumzwa, dhamira na nia yao kutuondoa sisi kwenye nini?
Kwenye
Kwenye leli. Lakini sisi tutabaki kwenye leli, tutabaki kwenda kuisupport timu yetu, na inshallah na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kufanya vizuri.
anaitwa KISUGU, yeye kaziogopa propaganda ama amezikwepa propaganda zinazoendelea hivi sasa. Focus yake hivi sasa ni kwa upande wa kimataifa, shirikisho barani Afrika. Asalamu alaikum, endelea kutufuatilia.